Akusikie leo. Nakuombea leo Mungu akusikie. Kuna watu natamani wakuelewe hawakuelewi. Unatamani yule dada akuelewe, una nini naye akuelewe. Unatamani watu wakuelewe, hawakuelewi. Naomba Mungu ahusike, Mungu awaeleweshe, Mungu aingilie kati, Mungu ahusike mwenyewe. Lugha yako ieleweke kwao, ulichokibeba moyoni mwako kieleweke. Na kuombea, I pray for you in the mighty name of Jesus. Kuna namna huwezi ukaeleweka. Acha Mungu awaeleweshe, acha Mungu amueleweshe. Wewe tena usihusike kumwelewesha. Acha Mungu ahusike, acha Mungu amueleweshe. Asante Yesu, in the mighty name of Jesus. Amen. Piga Yesu makofi. Ongeza makofi tena kwa Yesu. Angalia rafiki yako mwambie Mungu atawaelewesha. Mgeukie ndugu yako mwambie Mungu atahusika. Mungu atahusika. Naomba Mungu atahusika. Mwambie Mungu atahusika, usipate shaka. Mungu atahusika. Mungu abariki praise and worship. Mungu atahusika. Mungu atahusika. Amen. Naomba ukae. Mungu atahusika. Leo hii Mungu ataenda atamuelewesha. Mungu atawaelewesha wote, watakuelewa. Sema amen. Sema tena amen. Sasa kwa kuwa Mungu atawaelewesha, Mungu yupo kwa ajili ya kukufundisha, na Mungu akikufundisha ana kusudi. Naomba kwanza tumpigie Yesu makofi kwa ajili ya Mwalimu Flora. Ongeza makofi kwa ajili ya mwalimu. Mwalimu anakuambia sijui kama usituchukie na usinungunike tunapokufundisha kwa ajili ya mambo ya fungu la kumi. Ni vitu ambavyo ni vya msingi sana kwako. Ijapokuwa shuleni huwa kuna wanafunzi wengi zaidi ya 100, lakini sio wote wanafaulu mitihani, na wote walikuwepo shuleni wanaweza kafaulu watu 10 ama 20 ama 50, wengine wakafeli. Lakini unachotakiwa kujua kwamba ni Mungu peke yake ndiye anayefundisha na ndio anatufundisha. Na kama Mungu akiwa anatufundisha, amebeba kusudi na sababu sana juu ya maisha ya watu. Tutatoka hapa, tutamaliza somo hilo, tutaingia somo lingine, lakini kila mafundisho ya Mungu yana kusudi. Chukua daftari, chukua daftari, usiache kuwa na daftari, chukua daftari. Nataka nimalize mimi kipengele, nafikiri wiki inayokuja nitamaliza kipengele cha fungu la kumi. Nitaingia kwenye kipengele cha sadaka ya kuteketezwa pamoja na nadhiri na dhabihu. Zote nitazifundisha kwa pamoja na nitamaliza. Hata kama utapona, lakini Mungu atakuwa amekufundisha na Mungu atakuwa ana shida tena na wewe. Atakuwa ameshamaliza kazi yake, anakuachia wewe sasa. Hebu endelea kuandika somo letu kwa ajili ya mambo ya fungu la kumi. Andika somo, fungu la kumi ni Mungu ndani ya maisha ya wanadamu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya neno lako hili. Nipe amani na nguvu ya kufundisha. Baba, nipe neema kwa ajili ya mafundisho haya. Nipe utulivu katika kufundisha watu wako. Nanyi naomba Baba, usiweke hali ya udhaifu ndani ya mioyo yao. Naomba Roho Mtakatifu sema na mioyo yao waweze kupokea kwa Kwa amani na kwa furaha katika jina la Yesu Kristo, amen. Fungu la kumi ni Mungu ndani ya maisha ya wanadamu. Fungu la kumi ni Mungu ndani ya maisha ya wanadamu. Fungu la kumi ni kitu kikubwa sana, tena sana, kwenye maisha yoyote ya mwanadamu yoyote yule anayeishi hapa chini ya jua. Fungu la kumi ni kitu kikubwa sana na cha muhimu sana kwa mwanadamu yoyote anayeishi hapa chini ya jua. Kwa nini fungu la kumi ni muhimu sana na ni kitu kikubwa sana kwenye maisha ya mwanadamu anayeishi hapa chini ya jua? Ni kwa sababu fungu la kumi huwa kuna uzima wa Mungu ndani ya maisha ya mtu. Fungu la kumi kuna uzima wa Mungu ndani ya maisha ya mtu. Watu wengi wako hai lakini wanakosa uzima. Ukiongelea neno uzima na neno uhai, nitavieleza kwa makini, ni vitu viwili tofauti. Ukitaka uwe na uzima wa kimungu ndani ya maisha yako, Mungu ameshuka ndani ya mwanadamu na kuweka uzima wake ndani ya kila kitu anachokifanya ni kupitia fungu la kumi. Fungu la kumi ni muunganiko wa Mungu na mwanadamu ili aendelee kuwa na uzima wa kila kitu akifanyacho hapa chini ya jua. Nisikilize sana ya maneno yangu, na kama unaandika, andika kwa hekima na utulivu, na baadaye utufuatilie YouTube, utayakuta mahubiri haya. Ni Mungu. Fungu la kumi ni muunganiko kati ya Mungu na mwanadamu ili kusababisha uzima ya kila kitu anachokifanya hapa chini ya jua. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye asiyeweka umakini kwa ajili ya zaka, anayekula zaka, asiyetoa fungu la kumi, ni mtu ambaye anayeondoa uzima wake ndani ya kila akifanyacho hapa chini ya jua. Sababu ya kutokutoa zaka, ama uwe unajua ama unachukulia kawaida, elewa kwamba uko unaondoa uzima wa maisha yako hapa chini ya jua. Labda nielekeze vizuri kwa ajili ya neno uzima. Kuishi ni tofauti na uzima. Kuna watu wanaishi lakini hawana uzima ndani yao, ijapokuwa wanaishi. Mtu anaishi lakini si mzima. Na ndio maana kuna mtu unaweza ukaona anaishi lakini chonde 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 kwake, ukimgusa tu unaua mtu, murder case. Anaishi lakini hana uzima. Anaishi lakini hana uzima. Kwa hiyo watu wengi wanaishi lakini kuna ule uzima haumo ndani yao. Haumo ndani yao. Kuna biashara ipo lakini haina uzima ndani. Kwa kuishi ni kuishi pasipo hata kuwa na chochote kile, lakini unaishi. Uzima ni nguvu ya baraka ya kimungu ndani ya maisha ya mtu. Uzima ni nguvu ya baraka ya kimungu ndani ya maisha ya mtu. Mtu akiwa na uzima ndani yake, ana uwezo wa baraka na mafanikio kila akitendacho na kila akifanyacho. Na ndio maana Biblia inatuambia hivi, Yesu alikuja, si kwamba alikuja ili tuishi. Yesu alikuja ili tuwe na uzima.
Kisha tuwe nao tele. Kwa maana Yesu alikuja tayari tunaishi. Yesu alikuja tunaishi. Kwa hiyo kuja kwake Yesu alikuja kutuletea uzima. Ukifungua Yohana ile sura ya 10 na ule mstari wa 10, Biblia imeandikwa mwivi amekuja ili kuiba na kuangamiza na kuharibu, lakini mwana wa Adamu alikuja ili tuwe na uzima, ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Uzima kisha tuwe nao tele. Kwa hiyo fungu la 10 ni uzima wa mwanadamu anayeishi hapa chini ya jua. Kanisa, chochote ukifanyacho kama uzima haumo ndani, hakuna baraka pale, hata kama kinaishi. Na ndio maana kuna biashara zipo lakini hazina uzima tena. Kuna kazi ipo lakini ile kazi haina uzima. Kwa hiyo wakati wowote, muda wote itakufa. Haimletee tena baraka, haimpi faida yoyote, ijapokuwa nayo, lakini haina uzima tena. Kwa kuishi bila kutokupata neno la uzima ndani ni sawasawa unaishi bure. Ndio maana andiko linasema hivi katika Timotheo, mtu asiyeizuia nafsi yake amekufa ingawa anaishi. Amekufa ingawa anaishi. Kumbe kuna mtu anaishi lakini ni mfu. Ina maana uzima haumo ndani yake. Hii gari sio nzima hii, ijapokuwa inatembea lakini sio nzima. Hii gari sio nzima, na maana ikinani tu kidogo inakufa, lakini inatembea. Huyu jamaa anatembea lakini sio mzima. Ukimsukuma hapa akianguka anakufa. Kumbe kuna watu wanaishi lakini ule uzima wa kimungu ndani yao haupo. Kuna kazi zipo lakini hazina uzima. Kuna biashara lakini hauna uzima. Kwa hiyo fungu la 10 ni uzima wa kila kitu ukifanyacho hapa chini ya jua. Kama hautoaji fungu la 10, unaondoa uzima wa mambo yako unayafanya hapa chini ya jua. Usifurahie unaona iko sawa leo, usifurahie unaona iko vizuri leo, lakini kadiri siku zinavyoendelea, kadiri siku zinavyoendelea, ule uzima ambao haupo, mauti inaanza taratibu taratibu, mambo yanaharibika. Biblia inasema hivi katika Yohana ile sura ya 6 na ule mstari wa 63, imesema hivi, Roho ndiye itiaye uzima. Yohana ile sura ya 6 na ule mstari wa 63, Roho ndiye itiaye uzima, lakini mwili haufai kitu. Roho ndiyo itiaye uzima, lakini mwili haufai kitu. Mwili ni nini? Mwili ni ganda, ni kava ya kitu. Lakini ili mwili uweze kuwa na uzima, roho lazima iwepo pale. Ina maana ni kama biashara fulani, ili biashara ilete matokeo, lazima uzima uwe ndani yake pale, ili matokeo yaweze kutokea. Ninakuombea kila aliye mwaminifu wa zaka apate uzima wa biashara kwa jina la Yesu. Pokea uzima wa ndoa kwa jina la Yesu. Pokea uzima wa afya yako kwa jina la Yesu. Pokea uzima wa kazi yako. Inua mikono juu, sema napokea. Sema tena pokea kwa jina la Yesu. Amen. Kwa fungu la 10, kama haujui siri ya fungu la 10, kama haufahamu maana ya fungu la 10, na kama unakuwa na desturi ya kula fungu la 10, unakuwa na kula uzima wako, uzima wa biashara yako, uzima wa maisha yako, mwisho wa siku mambo yanaharibikaga. Fungu la 10 ni uzima, ni maisha ya Mungu ndani ya maisha ya mtu, ni Mungu ndani ya maisha ya mtu, ni Mungu ndani ya maisha ya mtu. Na Mungu akiwa ndani ya maisha yako, ina maana kila kitu unachokifanya kitakuwa na uzima. Biashara yako itakuwa na uzima, kazi yako itakuwa na uzima, na ikiwa na uzima ina matokeo. Kuna matokeo.
Kuna watu wana biashara lakini biashara haimlipii kodi. Kuna mtu ana biashara lakini biashara haimsomeshee watoto shule. Kuna mtu ana biashara lakini biashara haimnunulia tanguo. Akitaka afanye jambo lolote juu ya biashara yake atategemea tena mkopo. Ina maana ana kitu ambacho hakina uzima wa kuleta mabadiliko ndani ya maisha yake. Sikiliza kwa makini. Na ndio maana kagua sana wewe na biashara yako umejenga uaminifu wa kiasi gani ili kikuletee uzima ndani ya maisha yako unayofanya. Fungu la kumi ni Mungu ndani ya maisha ya mtu. Na Mungu akiwa ndani ya maisha yako, ina maana anaweka uzima ndani ya maisha yako. Kila kitu kifanyacho kitakuwa na uzima. Sema amen kama unanielewa. Naomba uwe na amani na usiunungunike. Na nafundisha hili itakusaidia sana juu ya maisha yako. Tunapoongelea fungu la kumi ni uzima ndani ya maisha ya mtu. Kwa hiyo inakupasa utoe fungu la kumi. Fungu la kumi unalitoaje? Fungu la kumi alitoe kwa sababu ni mfanyakazi. Fungu la kumi aitoe kwa sababu unapata mshahara. Fungu la kumi autoe kwa sababu ni mfanyabiashara. Utakapoanza kukosea kanuni za zaka, protokoli za kutoa fungu la kumi, unaanza kuondoa uzima kidogo kidogo ndani ya shughuli zako. Fungu la kumi ni kila kitu ukipatacho kwenye mikono yako kitolee sehemu ya kumi. Kitabu cha Agano la Kale na kitabu cha Agano Jipya inaongelea juu ya fungu la kumi, juu ya zaka. Hebu tumwangalie mtu mmoja anaitwa Ibrahimu. Abrahamu je, alitoa zaka? Abrahamu ni mtu alichaguliwa na Mungu. Abrahamu ni mtu aliyependwa. Lakini Abrahamu alitambua kanuni ya zaka. Alipoenda vitani akapigana na maadui zake. Aliposhinda vitani akateka nyara. Alipoteka nyara alienda kwa kuhani mkuu Melkisedeki, akatoa fungu la kumi ya vitu vyake vyote. Kwa hiyo Abrahamu alitoa zaka. Huyo ndiye Abrahamu ambaye ni baba wetu wa imani. Alitoa zaka. Sema amen. Alitoa, na wewe toa zaka. Toa. Haleluya. Hebu naomba fungua Mwanzo. Tufungue Mwanzo. Kila ukipatacho kitoe fungu la kumi. Toa sehemu ya fungu la kumi. Kila ukipatacho. Hebu fungua Mwanzo tuangalie kila ukipatacho kabla tujaangalia Abraham. Hebu naomba ufungue Mwanzo sura 28. Mwanzo ile sura ya 28 na mstari wa 22. Biblia imeandikwa Mwanzo 28:22. Na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo itakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa, katika kila utakachonipa, hakika nitakutolea wewe sehemu ya kumi. Na katika kila utakachonipa, hakika ameapa Yakobo. Anamwambia Mungu, katika kila utakachonipa, hakika I swear, nitakutolea wewe sehemu ya kumi. Chochote kile utakachonipa na hapa, tena kwa uaminifu. Ukinipa shilingi 10,000 nitatoa sehemu ya kumi kama 1,000. Kanisa, Biblia inasema vizuri. Mungu anafanya hivi kwenye maisha ya mtu. Mungu ni Mungu wa multiply. Mungu ni Mungu anayeongeza maisha ya mtu. Na ili Mungu aongeze maisha yako, inategemea maisha yako yana uzima kiasi gani. Uzima wa maisha yako ndio sababu ya Mungu kuongeza wewe. Na ule uzima ni nini? Ni fungu la kumi. Ukiwa mwaminifu wa fungu la kumi, Mungu anakuwa mwaminifu wa kuongeza maisha yako siku hadi siku. Inakuwaje? Nisikilize. Mungu Yeye ni mwaminifu kwenye maisha ya watu wote. Mungu anapenda mwanadamu aendelee. Mungu anapenda mwanadamu afanyikiwe, atoke kiwango cha 100,000 aende kiwango cha 1,000,000. Lakini kadiri unavyoongeza viwango vyako inategemea na uaminifu wako wewe kwa ya ile zaka unavyotoa. Hebu niongee hivi nielewe. Shilingi 100 mbele za Mungu anaimultiply kuwa mara 10. Ndio kanuni ya Mungu. Shilingi 100 Mungu anakupa mara 10. Kabla Mungu hajakupa 1,000,000 huwa anaanzaga chini. Kanisa nisikilize. Kabla hajakupa 1,000,000 Mungu anaanza chini ili apande kwenye 1,000,000. Biblia inasema hivi, aliye na kitu huongezewa kitu. Hii ni kanuni ya Mungu. Mungu amwongezee mtu asiyekuwa na kitu. Mungu anamwongezea aliye na kitu. Kama hauna kitu kwenye maisha yako, hauna muongezeko kwenye maisha ya Mungu. Aliyebeba muongezeko ya biashara, muongezeko ya mtaji, muongezeko ya kila kitu ni aliye na kitu. Biblia inasema katika Wakorinto, yeye atupaye mbegu ya kupanda, yeye atupaye mbegu ya kupanda. Kabla haujamuomba Mungu milioni 3, Mungu ni mwaminifu, ataanza kukupa mbegu kwanza ya hela kadhaa ili aimultiply, aizidishe. Mungu ni Mungu wa maradufu. Mungu ni Mungu wa kuzidisha. Kama unaona Mungu azidishi leo, liko tatizo kwa ajili ya upande wa uzima wa zaka, haimo ndani ya fedha zako. Nisikilize kwa makini. Mungu anaanza kwa 10,000 kwa ajili ya maisha ya mtu. 10,000 Mungu anafanya hivi, huyu niliyempa 10,000 akitoa shilingi 1,000 anabaki na shilingi 9,000. Kabla hajakupa 100,000 lazima aangalie kwenye ile 10,000 iliyompa ametoa 1,000, ndiyo ina maana akiba yako ambayo inakusaidia kuwa na kitu kwenye ufalme wa Mungu ni shilingi 1,000. Alafu kwa sababu ulikuwa mwaminifu wa kupata shilingi 10,000, Mungu atakuongezea 10,000. Lazima kwa Mungu ni 100,000, atakupa 100,000. Ukitoa kwenye 100,000, ukitoa tena shilingi 10,000 ukaiweka kwenye akiba, ina maana una kitu tayari. Aliye na kitu anaongezewa kitu. Kwenye ile 100,000 ataimultiply iwe 1,000,000. Ukipewa 1,000,000 alafu ukatoa zaka ya 100,000, tayari kwenye ufalme wa Mungu na kitu. Aliye na kitu huongezewa kitu. Kwa sababu alikupa 1,000,000 ukawa mwaminifu wa 100,000, atakupa 10,000,000. Akikupa 10,000,000 ukawa mwaminifu wa kutoa 1,000,000, aliye na kitu huongezewa kitu. Kwenye ufalme una kitu tayari, unastahili kuongezewa kitu. Utapewa 10,000,000, huwa ina multiply 100,000,000, si shida kuipata. Kwenye 100,000,000 ukitoa 10,000,000, tayari kwenye ufalme wa Mungu na kitu ambacho kinakupa nguvu ya Mungu amultiply ile hela aliyokupa. Ananielewa? Mpige Yesu makofi. Mungu wangu, nataka mtu mmoja atoke kwenye ziki. Nataka mtu mmoja atoke kwenye maskini. Kwa sababu Mungu ni Mungu wa multiply, anayeongeza. Kabla hajakuongeza anakuanzia kidogo kwanza. Kabla hajakuongeza anakuanzia kidogo ili akupe zaidi. Ukishindwa, ukiishia kwenye 100,000, iko sasa hivi kuna mtu anapewa 10,000, ni mwaminifu, anatoa 1,000, Mungu anamuongeza 100,000. Akikupa 100,000, ni mwaminifu, anatoa 10,000, Mungu anampa 1,000,000. Akikupa 1,000,000, unaona ni nyingi, autoe 100,000, unakomaa naye, unaanza kubaki kwenye anga, na maana uzima wako unauangamiza, unauua, unabaki wa kawaida tena. Ndio pale watu tena wanashuka degree ya viwango. Alikuwa ameenda hivi, lakini ameua uzima wa kumuongezea multiply pale. Unakuwa ghafla unaporomoka tena.
Kagua kuporomoka kwako, angalia akiba za aliye na kitu, ongezewa kitu. Kama zipo kwenye ufalme, ile milioni 10 uliyepewa, uliweka milioni 1 kwa uaminifu? Kama ukuweka, utabaki kiwango kile kile, unashuka tena, uzima umeondoa pale. Chochote Mungu akupacho, anatengeneza uzima wako mle ndani ili akuzidishe. Mungu ni Mungu anayezidisha. Hebu fungua Mwanzo. Fungua Mwanzo sura ya 2. Somo langu ni fupi lakini nataka utanielewa. Mwanzo ile sura ya 2 na ule mstari wa 15. Angalia watu wa kwanza ambao Mungu aliwaumba. Biblia imeandikwa Bwana Mungu akamtoa huyu mtu. Mwanzo ile sura ya 2 na ule mstari wa 15. Mwanzo ile sura ya 2 na ule mstari wa 15. Bwana Mungu akamtoa huyu mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. 16. Bwana Mungu akamwagiza huyu mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. You can eat it. Waweza kula. 17. Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda hayo mti huyo utakufa hakika. Siku utakapokula matunda hayo utakufa hakika. Baraka za Mungu ndani yake kuna uzima. Mungu akikubariki chochote, huwa ndani ya kila chokubariki anatenganisha uzima ndani yako ili maisha yako yaongeze zaidi. Usipokuwa makini kwa ajili ya jambo hilo, ukawa ni mtu usiyefahamu siri ya Mungu, akikupa 100,000, ndani ya 100,000 kuna uzima imeiweka ndani ili akuzidishe. Ukianza kukosea na kula uzima wa Mungu ndani, unaanza kuharibu maisha taratibu. Watu wa Mungu nisikilize kwa makini. Maisha ya Ibrahim, ya Adamu ilikuwa maisha ya furaha. Ilikuwa ni maisha ya baraka. Mungu aliwabariki sana, lakini Mungu anawapa tahadhari. Nimekupa kila kitu, lakini kuna uzima ndani. Usile tunda hilo hapo. Utakapokula tu utakufa. Tuangalie mauti ya Adamu. Ilikuwa ni mauti ya wao kufa baada ya kula tunda. Lakini baada ya kula tunda maisha yao yaliharibika. Ina maana uzima wao uliondoka. Ulipoondoka mambo yakaanza kuharibika. Kanisa, hebu fungua ile sura ya 3. Fungua ile sura ya 3. Mwanzo ile sura ya 3. Mwanzo ile sura ya 3. Fungua haraka hapo usome. Mwanzo ile sura ya 3. Tuanze mstari ule wa naanzia wa 5, naanzia wa 5. Naanzia wa 6. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nayo ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mmeo, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua ya kuwa wao uchi, wakashona majani ya mtini, wakajificha, wakajifanyia nguo. Mstari wa 8, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu ikitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkeo wakajificha kati ya mti wa bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiyale? Did you eat it? Je, umekula tunda niliyokuagiza la fungu la 10 ya kwamba usile? Umekula? Angalia, Mungu hajamwambia Adamu umefanya dhambi, umefanya nini. Mungu anajua moja kwa moja huyu mwanadamu niliyempa kila kitu, kuna makosa ameyafanya, kuna lile agano la zaka amelikosea. Maisha ya Adamu kabla alivyokuwa mwaminifu wa kutoa fungu la 10, Abrahamu alikuwa anafanyikiwa kila sekta. Abrahamu alikuwa anafanyikiwa kila nyanja.
Abrahamu alikuwa hana shida ya mavazi, atafuti mavazi. Abrahamu alikuwa hana shida ya chakula. Abrahamu alikuwa hana shida ya kusikia sauti ya Mungu. Abrahamu alikuwa ni mwepesi wa kusikia uwepo wa Mungu ukimfunika. Oh, sorry, Abraham, samahani, Adamu. Adamu alikuwa mwepesi sana. Adamu alikuwa na mawasiliano mazuri kati yake na Mungu. Uzima uliokuwa ndani ya Adamu ulimpa uhusiano mzuri kati yake na Mungu. Na Mungu alimwagiza Adamu, ili uendelee kuwa na uzima na maisha yako yaendelee kuwa salama, ni ili tunda usile, fungu la kumi usile. Nimekupa kila kitu, lakini zaka, kuwa mwaminifu kwenye hiyo zaka. Na maisha ya Adamu yaliendelea vizuri. Maisha ya Adamu yalikuwa vizuri sana. Kosa la Adamu akumuhimiza mke wake juu ya zaka. Na ndio maana mwanamke yeyote anayenisikia, ongea na mume wako juu ya fungu la kumi. Hakikisha muhimize mume wako juu ya fungu la kumi. Kanuni ya zaka inatakiwa uaminifu wa fungu la kumi uanze ndani ya mwanamke. Mwanamke akianza kuwa mwaminifu juu ya zaka, anaokoa mume na familia yote. Kile kipato kidogo ambacho mume wako anakupa, hata cha matumizi ya chakula, msaidie mume wako, tolea hata 200, weka fungu la kumi. Sikia nikwambie kitu. Wanaume wengi huwa wana uzito na ugumu kwa ajili ya kutoa hela, lakini mwanamke huwa ana wepesi sana kwa ajili ya kusaidia. Sasa mwanamke akibadilika akawa na roho ya kula fungu la kumi, maisha ya Adamu yamebadilika kwa mwanamke wake baada ya kula zaka. Mwanamke akianza kula fungu la kumi anaua nyumba. Kanisa nisikilize, mama lazima tengeneza uchumi ndani ya ndoa, tengeneza uchumi ndani ya familia, tengeneza uchumi ndani ya mume wako. Lazima uzingatie kuwa uaminifu kwa ajili ya zaka. Ongea na mume wako bila kutulia. Unachokiona kwenye mikono ya mume wako, kabla hajafanya chochote kile, mwambie toa fungu la kumi. Usiache kumwambia mmeo kwa ajili ya zaka. Unaua familia, unaua nyumba, uzima utatoweka. Uzima ukiondoka, mambo yanaharibika. Chanzo cha mwanamke wa Adamu kuchukua fungu la kumi iwe chakula chao, maisha yao yaliharibika. Maisha yaliharibika. Angalia Adamu na yeye alijua chanzo cha maisha yangu kuharibika ni mwanamke aliyekubali kula zaka na akaniletea tu ile ile zaka, ndio mambo yameharibika. Ndio maana akamwambia Mungu, mwanamke uliyenipa, mwanamke, kind the woman do you give me, haina ya mwanamke uliyenipa si mwaminifu wa zaka, si mtiifu wa zaka. Nilijitahidi lakini yeye ameiharibu. Ongea na mume wako juu ya fungu lako. Ongea naye. Mume wako akiwa mgumu juu ya zaka, maisha yanaharibika. Na kama ajui mambo ya zaka, hajaokoka, ile hela anayokupa ya matumizi, toa. Kama amekupa 2000, toa 200 zaka. Mbona unaweza kupiga ganji ukapata hela ya kusuka? Mbona unaweza kupiga ganji ukapata hata hela ya kufanya machama chenu ama vikundi vyenu? Kama unaweza kufanya hivyo, toa sehemu ya zaka, saidie mume wako ili maisha yaendelee. Uzima wa mtu uko ndani ya zaka, uko ndani ya fungu la kumi. Adamu baada ya wao kula fungu la kumi, ule uwepo wa Mungu ulitoka. Na ndio maana mtu yeyote ambaye si mwaminifu wa fungu la kumi, uwepo wa Mungu ndani yake haukuagi. Anagele hofu ya Mungu. Ukimwambia juu ya sadaka atakujibu anavyotaka. Ukimwambia juu ya fungu la kumi anaweza kaondoka. Ukimwambia juu ya zaka anasikia analala tu. Maana asikii sauti ya Mungu. Baada ya Adamu kula zaka, ile sauti ya Mungu kwake ilikuwa inaanza kumtisha. Wakati wa nyuma ilikuwa inampa nguvu na faraja. Kuna mtu akisikia sauti ya fungu la kumi anatamani ajue zaidi ili ajiimarishe kwa ajili ya utoaji. Kuna mtu mwingine akisikia ananuna na kununa. Naongea na mtu. Sema amen. Sema amen. Fungu la kumi, kama wewe haunaga, you don't motion, yaani haufikiri, you don't mind about it, shughuli zako haziwezi kuinuka.
Usifurahie zinasonga mbele. Unajua kuna mwanangu mmoja ananiambia, baba, shughuli yangu zimeharibika. Mimi namwambia, wewe shida yako sio mwaminifu wa fungu la kumi. Hilo tu ndio nimemwambia. Kama shughuli zako zinaharibika na watu wanaziharibu, sio mwaminifu wa zaka. Kwa kweli baba, hapo nashindwa. Na ukishindwa hapo, sina cha kusaidia kwa ajili ya uzima wako. Zaka ni uzima wako. Kama hauweki mahesabu vizuri kwa ajili ya kutoa fungu la kumi, uzima wa biashara inakufa. Adamu alipokula zaka, maisha yaliharibika. Sio kwamba walikufa, mambo yaliharibika. Kazi iliharibika, familia iliharibika, uchumi uliharibika, mavazi yalikuwa ya shida kwao, kila kitu kwao kiliharibika. Chanzo ni nini? Walikula zaka. Usiambatane na mtu ambaye si mwaminifu wa zaka, aweze akasonga mbele. No one. Sikia nikwambie, tajiri yoyote kama si mwaminifu wa zaka atakuwa na utajiri, lakini utajiri wake wa hudumu. Kuna wakati utaondoka na hawezi akapata hata chochote tena, maana zaka ni uhimili wa kuimarisha uchumi wako uendelee, hadi wajukuu waone kile ambacho umekipata wewe. Kama hutoi zaka, kuna wajukuu tuna historia mababu, lakini walichokibeba hata nyumba hatuwezi kuiona iko wapi. Na hata kama nyumba ipo, nyumba inajaa kesi za kufa mtu, nyumba inajaa migogoro, mtoto wa huyu akipangisha hapa ni fujo, wakipangisha hapa ni fujo. Shida, wazazi walitoa zaka kwa miungu, hawakutoa kwa Mungu Jehova. Zaka ni uzima wako, zaka ni uzima ambao unadumu kizazi hata kizazi. Abrahamu alipotoa zaka ni kizazi. Mungu wa Ibrahimu yupo kwenye Biblia, Mungu wa Isaka yupo kwenye Biblia, Mungu wa Yakobo akaapa, hakika nikipatacho nitakutolea zaka. Yupo. Israeli ilipona kwa wazazi walikuwa waaminifu wa zaka. Hao wazazi Ibrahimu, Isaka, Yakobo walikuwa waaminifu wa zaka. Mungu na kizazi chao walirisishwa nchi yao. We kama si mwaminifu wa zaka, usitegemee watoto na wajukuu watakiona kile ambacho unakimiliki leo. Hawatakiona kile unachokimiliki leo. Utakufa na vitaribika vyote. Kuna watu walikuwa na maviwanja, walikuwa na majumba, lakini ukimwambia zaka na kununia, leo hii kimoja kimoja kinaharibikaga. Nini? Mungu nipo katikati ya maisha ya mwanadamu anayetoa zaka. Fundisha mme wako, fundisha mke wako, fundisha mtu kwa ajili ya zaka, hata kama akikuchukia. Mwelekeze, ni uhai wake, ni uzima wa maisha yake. Sikiliza ubaya wa Adamu. Adamu chanzo tu, sikiliza nikwambie, what mistake. Abrahamu alifanya makosa gani? Adamu alifanya makosa gani ambaye mpaka Mungu anamfukuza kwenye urithi wake? Kisa kula zaka. Kumbe tunaona zaka ni hatari, inaondoa uhusiano kati yako wewe na Mungu. Zaka ina Mungu anakuchukia, maana unamuondoa katika mali yake, sio mali yako. Unamuondoa katika mali yake ambaye yeye ndo amekupa ile mali na anataka kuzidisha, lakini wewe unamuondoa, unakula na uzima. Mungu anachukia mtu asiyetoa zaka. Ni adui mkubwa kwa Mungu. Mtu asiyetoa zaka huwa ni mzalimu. Alhamisi nimefundisha maana ya mzalimu. Mtu mzalimu ni mtu ambaye, nilisema Zaburi ngapi? Zaburi sura ya 10 kama sikosei. Hebu nifungulie. Mtu asiyetoa zaka huwa ni mzalimu. Nataka niongee maana ya mzalimu. Mzalimu. Na wote ajikuta ni mzalimu mbele za Mungu. Mtu ambaye hatoagi zaka huwa ni mzalimu. Hebu nifungulie Zaburi. Kila mwenye Biblia fungue Zaburi ile sura ya 10. Fungua laka neema. Zaburi sura ya 10. Anzia mstari sijui wa kwanza sijui wa 3. Zaburi sura ya 10. Mtu asiyetoa zaka ni mzalimu. Maana Mungu kwetu yeye sio mzalimu. Sasa kama wote hawagi zaka ni mzalimu mbele za Mungu. Mtu mzalimu ni mtu wa aina gani? Hebu fungua Zaburi.
Zaburi 10 mstari wa 3.
Anzia hata wa kwanza.
Zaburi 10 mstari kwanza mstari wa kwanza.
Ndiyo.
E Bwana, kwa nini wasimama mbali?
Kwa nini wasimama mbali?
Kwa nini kujificha nyakati za shida?
Kwa nini kujificha wakati wa shida?
Kwa kiburi chake asiye haki, mnyonge anafuatiwa kwa ukali, na wanaswe kwa hila zizo hizo walizoziwaza. Maana mdhalimu hujisifia tamaa ya nafsi yake,
Kwa maana mzalimu hujisifia tamaa ya nafsi yake. Endelea.
na mwenye choyo umkana Bwana na kumdharau.
Na mwenye choyo umkana Bwana na kumdharau.
Mdhalimu kwa kiburi cha uso wake,
Mzalimu kwa kiburi cha nini? Cha uso wake, na maana kiburi cha uzima hicho.
asema atapatiliza. Jumla ya mazao yake ni hakuna Mungu.
Hakuna Mungu.
Njia zake ni thabiti kila wakati. Hukumu zako ziko juu asizione. Adui zake wote awafyonya. Asema moyoni mwake, sitaondoshwa. Kizazi baada ya kizazi sitakuwemo tabuni.
Sikiliza mwanangu, sikiliza hapo. Anasema moyoni mwake hataondoshwa.
Ataondoshwa.
Mzalimu namba moja ni mtu mwenye dharau. Namba mbili ana kiburi. Namba tatu ni jeuri. Ni mtu ambaye anaona Mungu hayupo. Mzalimu iko hivi, mtu yeyote, na ndio maana jihadhari unapopata hela usiwe zalimu. Zalimu ni mtu ambaye anaona kwamba kupata kwangu mimi hela, kuwa kwangu mimi na hela ni ile kiburi ya nguvu zangu ndio sababu ya mimi kupata hela. Mzalimu ni mtu ambaye anajiona kwamba Mungu sio Mungu ndiye amenipa mimi hela, ni elimu niliyosoma na nikaajiriwa ndio sababu ya mimi kuwa na hela. Mzalimu anawafyonza watu. Jamani, hivi hao watu nyinyi mnahangaika hangaika kila wakati kanisani, mnaombaomba, lakini maisha yenu ni magumu. Mbona nyinyi mko hivyo? Mbona sisi hata hatuombi tunafanyikiwa? Mzalimu ni mtu ambaye anamwambia mwenzi, hata kama mbona umetoa toa sana kuna mafanikio, mimi hata siwezi kutoa, lakini naendelea tu, sitoi zaka, sitoi sadaka, lakini maisha yangu yanasonga mbele. Huyo ndio mzalimu. Anajisifu kwa kiburi cha uzima wa muda, lakini mpe muda,
Ndio.
mpe siku, kila kitu kinaharibika, mambo yanashuka. Na ndio maana usiwe mzalimu kwenye mali unaipata. Lazima moyo wako uelewe kwamba chochote nikipatacho ni neema ya Mungu imenisaidia nipate. Kwa sababu hiyo, kuwa kama Mfalme Daudi akasema, yaliyo yako mwenyewe, yaliyo yako mwenyewe tunakurudishia tena.
Amen. Amen.
Sisi hata ni wakina nani, mali ulionipa nimekupa wewe tena. Ukifika viwango hivyo, hautakuwa mtu ambaye hautafikiria kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya zaka, kwa ajili ya Mungu. Ukipata chochote kile unasema, Mungu nifanye nini? Umenipa hii, umenipa hii hela, Mungu umenipa kwa utukufu wako, hebu ngoja nitoe hii hapa 30,000, umenipa 300,000 nikupe. Mimi nilikuwa juzi na mke wangu, ilikuwa Jumatatu ile, nilikuwa namuomba Mungu anifungulie mlango wa pesa. Mimi huwa niko hivi, naamini ya kwamba nina akiba mbinguni, aliye na kitu ongezewa kitu. Ninaamini na kitu kwenye ufalme. Nikamwambia Mungu nipe hela, nahitaji kama 300,000, 400,000, 500,000. Naomba Mungu nipe tu, nikaomba kwa vyovyote. Baadaye nikamwambia mama, nasikia ishara ya hela. Akasema nasikia ishara ya hela. Baadaye nikapigiwa simu na mtu ananiambia una account ya benki. Nikacheka. Nikamwambia yani na utu uzima hivi nikose account ya benki? Eti mwanangu Flora, na utu uzima nikose account ya benki. Nikamwambia account ya benki ninayo. Akaambia nitumie haraka. Nikamwambia mama, hii hela ikiingia, maana mtu akikutumia account ya benki na maana hii sio M-Pesa, maana ya M-Pesa 100,000 atatuma M-Pesa, 200,000 atatuma M-Pesa. Kwa nini mpaka naomba account ya benki? Kuna kitu hapa. Nikamwambia ile ikiingia, unajua kwa Mungu nitafanyaje? Nitapiga magoti niombe kwanza rehema. Akaambia kwa nini? Maana nahisi kwamba iweje Mungu anipe hela kwenye kipindi hichi tu ambacho nahitaji hela. Nitaomba kwanza toba mbele za Mungu. Na yani ninapoongea tu hivyo huyo huyo nikaona mama yeye imeingia. Usije ukanikopa hela tafadhali.
Amen.
Ninaelekeza kitu. Nilipoona inaingia nikasema mama ona huyo. Nikapiga magoti kwenye gari nikaanza kuomba. Nikaomba, nikaomba, nikasema what can I do? Nifanye nini kwa ajili ya Mungu wangu? Usiwe mzalimu. Ukiona unapata hela, sikia ile mguso ya kumwambia Mungu, umeona nipate. Mungu nifanye nini? Namba moja, tulisema hela ili uitoe, kabla hujaitoa, toka unachokipenda. Na unachokipenda wa kwanza ni Mungu, zaka.
Amen.
Namba moja kabla ya yote, zaka napeleka kanisani. Ama baba uko wapi? Natuma hata kwenye nani? Kwenye simu yako. Watu wa Mungu, zaka ni deal ya maisha ya mwanadamu yeyote anayetaka na wajukuu waone mali.
Amen.
Mwenye kampuni ya Colgate ni mtu mwaminifu sana, alikuwa anatoa uaminifu wa zaka. Mpaka leo kampuni haiwezi kufa. Maana ni mwaminifu wa zaka.
Amen. Amen. Hallelujah.
Adamu, chanzo cha maisha ya Adamu kuharibika na akanyang'anywa na eneo lake Mungu alimpa. Mahali ambako Mungu alimpa ni Eden. Ni kila mmoja na Edeni yake. Chanzo cha kutokutoa fungu la kumi, Edeni yako itaharibika. Hivi kuna watu wako mnaishi manyumbani kwenu ambao mtamani zaka na kuamini unajua kuna nyumba zingine ni chanzo cha mauti yako, ni chanzo cha magonjwa yako. Ukihama ukaenda jirani unalala vizuri. Eti unatolewa ukishika uchumba utoe zaka. Ile ndoa itakuwa na uzima wapi? Unatolewa mahali, na kama ulitolewaga mahali kutoaga zaka, itafute uilipie, leta ili ndoa iwe na uzima. Ushakatolewa mahali tu eti ukala yote. Angalia sasa ndoa unapigwa kila siku. Gharama ya ndoa si mchezo kama unavyofikiria. Itakuwa toa zaka uzima uwepo. Na kama baba yako anaangania ajue, wewe tafuta, nimetolewa na zaka milioni 3, 300,000 hii hapa. Maana baba yeye ajui, kumbe anakula uzima ambao utakuwa wewe. Wewe ndio unaenda kuolewa. Kwani anaolewa yeye? Sema amen. Naongea na watu. Inua mikono, sema nakataa ile roho ya kishetani iliyomshawishi Eva ale zaka. Sema isiwe ndani yangu. Sema nakataa hiyo roho. Inua mikono juu, sema nakataa hiyo roho iliyomshawishi Eva ale zaka.
Zaka.
Naikataa ndani yangu.
Naikataa ndani yangu.
Naitoa ndani yangu.
Naitoa ndani yangu.
Sema toka.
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 Amen.
Amen.
Utakapoanza kujenga uaminifu wa zaka, maisha yanabadilika. Siku nilikuwa nafundisha Alhamisi, baba simama, simama baba. Simama rafiki yangu, simama wewe simama. Njoo. Huyu baba njoo. Nilikuwa nafundisha hichi kitu. Huyu baba akaniambia, akanyosha mkono. Alinyosha tu mkono. Njoo babangu, njoo. Akanyosha mkono haraka. Mnisikilize kanisa. Unajua tunapofundisha hapa wote tanuna tu kwa sababu utoagi zaka mchungaji. Bwana baba anaangalia zaka, mimi nakupa uzima. Huyu hapa akainua mkono, mchungaji, nabii. Mimi nilikuwa na biashara. Nilikuwa na hela. Nilikuwa na viwanja zaidi ya 20. Nilikuwa na kampuni, nilikuwa na nyumba, nilikuwa na gari Range. Lakini Mungu alikuwa ananijaribu kweli. Nilikuwa nikipata milioni 10 natoa zaka. Nikipata milioni 1 natoa zaka. Nikipata milioni 20 natoa zaka. Ikatokea tenda ya milioni ngapi baba?
Saba.
Eh?
Ya saba.
Milioni 700. Ikatokea tenda ya milioni 700. Ulikuwa mwaminifu milioni 1 ulikuwa unatoa zaka.
Ndio.
Hebu elezea kidogo kama dakika 2 tu, nakupa fursa. Nakupa tu fursa. Nataka huyu mtusikilize kitu hapa alafu nikwambie kitu. Hebu ongea mzee.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilikuja hapa wiki iliyopita. Wiki hii katikati ya wiki ilikuwa Alhamisi nafikiri. Tulikuwa na kwenye ibada hapa. Mchungaji akawa anafundisha swala la fungu la 10. Sasa katika kufundisha akafundisha ikafika mahali kama vile ananieleza mimi moja kwa moja na nitachi. Sasa nikanyosha mkono nikasema, mchungaji, mtumishi, mbona umenitaja mimi moja kwa moja? Maana unayoeleza haya ni kweli. Nilikuwa nimefundishwa swala la fungu la 10 na nilikuwa nimelielewa, japokuwa mtumishi nabii ameingia ndani sana baba. Kwa kweli swala la fungu la 10 anachokifundisha mtumishi hapa ni kila kitu kwenye maisha ya mtu. Ni kila kitu.
Amen. Amen.
Mimi nilikuwa mfanyakazi, ni wa kuajiriwa, mtu wa mshahara. Ikafikia hatua nikasema ngoja, kwa nini si mbona maisha yanakuwa ni yale ya miaka nenda rudi, eh? Nikasema ngoja niingie kwenye biashara. Nikafungua kampuni, nikaanza kufanya biashara.
Mwanzo ilikuwa ni ugumu gumu sana hivi na hivi, naomba sana mambo yaende, baadaye nikaanza kwenda kwa watumishi, nikawa naombewa, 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 kafika mahali Mungu akafungua milango. Alivyofungua milango Mungu, nilikuwa mwaminifu katika fungu la kumi. Kikweli kweli nilikuwa mwaminifu hasa nikipata shingapi. Nakumbuka biashara yangu fulani nilifanya ya kwanza nikapata milioni 3, nikapeleka 300,000. Baada ya kutoa hiyo 300,000 ikafungua milango mingine. Niko napeleka kazi za Bwana, inatokea sio kanisani kuna shughuli za ujenzi, yani kwa nikapanda viwango sana. Yani kazi ya Mungu imetokea kitu kama hiyo, ilifikia hatua hata swala fungu la kumi nilikuwa naenda beyond fungu la kumi sawa, lakini alafu nakwenda kazi kama mimi kutoa milioni ngapi 5 kazi, katika kazi za Bwana kwa kitu cha kawaida.
Unaenda zaidi.
Kwenda kwenye watoto yatima au kununua mavyakula, jaza gari huko, peleka michele class. Na nikienda kununua mchele kwa ajili ya kupeleka watoto yatima, sio nilikuwa napeleka ule mchele, si maana umenunua, anaenda kutafuta ile grade 1 kabisa, the best. Tunajaza mifuko nini napeleka kwa watumishi wa Mungu madhabahu kama hapo ombaji wana. Kwa hiyo ilikuwa vituo vya watoto yatima, labda na shughuli ya mtoto wangu, labda napata labda komunio nini, nenda kuhakikisha kwamba wanakula wote, siiti matajiri wa mjini. Kwa Mungu akawa ameniinua kiasi kwamba nikawa na, yani nakumbuka nilikuwa sina hata kiwanja wakati naanza biashara, kiwanja nimeshafanya kazi miaka nenda rudi, lakini Mungu aliweza kunibariki nikapata ardhi nyingi, maviwanja.
Ukawa na viwanja kama vingapi?
Hivi naongelea viwanja vya serikali ndio, lakini viwanja ambavyo vya kama humu ambavyo havina nani, havina hati, ni yenyewe kwa havina idadi. Unaona? Mungu akanibariki vingi vingi, nikajenga nyumba.
Ukawa na viwanja vingi.
Ikafika kwa sina nyumba, nilikuwa nimepanga, nikaanza kujenga nyumba. Nikasema ngoja nijenge nyumba yangu, nikajenga ya vyumba kama hoteli, kila chumba ni self. Sawa, kila chumba. Nilikuwa najenga kwa wakati mmoja, najenga Mwanza, kwa mamangu ni mtu wa huku Mwanza, nilikuwa naishi Arusha. Najenga Mwanza, najenga huku. Kwa wakati mmoja najenga nyumba zinapanda huku. Kwa hiyo kwa mambo ikaenda ikaenda ikaenda, magari nilikuwa natembea na magari ya maana, marenji, maprado ndio vilikuwa gari zangu hivi. Hivi dogo vilikuwa vinakuja, mtu anakuwa nikumbe hii bwana unisamee kadeni kangu. Nilikuwa na, kwa kweli nilikuwa na magari na nini, nilikuwa mtu mwingine kabisa.
Haraka haraka.
Kweli. Nisahau hata usiku, yani chasahau kusafiri kwa basi, nisahau kabisa, kwa nilikuwa ni kwa ndege tu, yani ndege nilikuwa na fly. Na nilikuwa mwaminifu, naweza kuwa kwenye ndege vinakuja mapochopocho, mimi nakuwa nimefunga. Niko katika ndani ya ndege nimefunga na naomba sasa na kuenda Mungu anisaidie, na nilikuwa nasafiri na nilikuwa mwaminifu. Sasa baba, nikatokea tenda moja hivi ya milioni 700 kasoro hivi. Hapo ndio.
Tenda milioni 700 kasoro.
Nikakengeuka hapo. Na nilikuwa nilikuwa mwaminifu, ilikuja ikalipa kirahisi tu, nikapiga watu kwanza, nikawapigia watu wa benki, jamani kuna pesa ingia huko, msije kwa mdizo maswali huko.
Ukakengeuka.
Sasa ikaingia, kwa naona akaunti yako imetumua vumbi, Niko Dar es Salaam, unaona?
Milioni 700.
Hapo sikutoa hata senti 5 ya fungu la kumi. Ndio mambo hapo ilikuwa ndio mchezo ulianzia hapo.
Subiri, yani ilipoingia hiyo milioni 700, shetani akakuja kama dawa.
Yaani huwezi kuamini mtumishi, ilikuwa inatamanisha, yani haikuingia kwa
Akaona akakutamanisha. Maana hivi milioni 700 ni hela ngapi? Zaka. Milioni 70. Jamaa akasema hii yote 70. Hey, kumbe do you see that? Kumbe mtu anatoa zaka ka 10,000, ka 1,000. Unatoa yani ukiwa na ka 20,000, ka 2,000. Ukiwa na ka 100,000, ni ka 10,000. Ukiwa na milioni 10, ukiona mtu anajitetea nguvu milioni, huyo huyo anapanda, huyo. Huyo ana neema inaenda. Kwa hiyo mzee, milioni 100, milioni 200, milioni 300, milioni 400, milioni 70, ukaona nimpelekee, unajua unampelekea mchungaji.
Yeah.
Shetani akakuonesha inatamanika.
Sikutoa hata senti 5, hata 100.
Hata senti.
Hapo ndio ikawa tatizo likaanzia hapo. Kweli kabisa swala la fungu la kumi anavyoongea mtumishi hapa sio kitu cha kufanyia mchezo, sio hela yako ile. Hiyo hela yako ni hela ya Mungu, umemgusa Mungu.
Amen.
Ni uzima.
Yaani yoyote utatembea kwa waganga wote na watakupiga tu kwa sababu wachawi watakupiga kwa sababu fungu ya kumi na kulinda wewe. Ukitoa Mimi kwa sijui habari ya nini, watu wanaenda kuona kwa waganga wakaona uenda kwa mganga gani, mganga kufanya nini mimi? Hiyo fungu la kumi ndio Mungu, ndio kila kitu, ndio Mungu, ulinzi wako ama nikudhubutu. Kuna watu wanaitwa chawi, mimi naingia hapo ndani kwa nini anaitwa mchawi, mimi wala atanifanya nini mimi?
Amen.
Naingia wala hamkugusi wala kufanya nini.
Kwa hiyo milioni 700 ukajaribiwa.
Ndiyo nikajaribiwa hapo, mtumishi wa Mungu.
Au kutoa hata 100. Au kupiga simu hata kwa mchungaji.
Sikutoa hata senti Yani kwanza ni na moyo ulikengeuka kwa sababu baada ya kuona sijatoa hiyo pesa nilijikuta najiona mkosaji tu. Kwa hata zingine zilizokuja kupata nyingine baada ya hapo ikashindikana, hivi nitatoa nini kama ile sikutoa ile, nitatoa shilingi ngapi, milioni ngapi moja. Yani kawa moyo ukawa ni mzito kwenye baba.
Unaona hapa Adamu baada ya tukio lile alijikuta yuko uchi, akajificha, sauti ya Mungu hakuitamani tena. Unaona aliposhindwa kutoa ile zaka akajiona mimi ni mkosaji, sasa nitoe nini tena? Mambo yakaharibika.
Yakaharibika, ndio yakaanza kuharibika, yalianza kuharibika kimoja baada ya kingine, kimoja baada ya kingine, mambo hayaendi, unashangaa hivi vyote unauza tena kwa kumwomba mtu, ni kiwanja cha milioni ngapi, 10, unamuomba mtu angalau ukakomboe tatizo fulani ukasolve.
Viwanja vyote unauza.
Chukua basi mchungaji, angalau basi milioni, basi chukua milioni, anajipangia bei, unachukua unaenda kutafuta, hutatui, unatua linazaliwa.
Hebu subiri kwa subiri.
Bwana Yesu asifiwe.
Hivi mko mnaelewa hapa?
Amen.
Mko mnaelewa lakini?
Amen.
Mali ya kwako ambaye kiwanja kina uwezo hata milioni 20, lakini wewe unambembeleza tena mtu angalau akupe hata milioni 5 ili uende angalau solve shida hapo.
Shida unabuni, yani sasa ubunifu ni wa kutatua matatizo, sio kutengeneza pesa tena. Kwa ni matatizo. Nilikuwa naamka nyumbani kwangu, nikiamka si unakuta watu wameleta mabiashara hapo, wahudumiwa na kunywa chai yuko nasubiri na nini. Baadaye nianza kukuta, unaamka unakuta watu shida kuja madeni wamekuja hivi, wamekuletea sama, si utakuwa mahakamani, utakuwa baraza la wapi la unaona?
Madeni sasa.
Ikawa ndio mambo, kila kitu kinakuwa kigumu, kila kitu kikaanza kuwa kigumu. Unauza, unasema ngoja nikachukua hela kidogo nikaweke rehani, labda gari la maana, unaenda kuliweka pale rehani hata shilingi ngapi, hata milioni 5, gari la nguvu, tatui kitu kili nani, unahesabiwa, inahesabiwa, inahesabiwa, inafika mahali imeshakuwa kunayo uweze kuilipa ile, mwisho wako watu wanabeba hiyo nani. Unaona? Kwa hiyo ikawa hivyo, ikawa hivyo, nilikuwa sijui, nilikuwa na kaza baadaye nikaanza kutembea kwa mguu sasa. Nilikuwa sijui basi toyo, nilikuwa sijui mambo ya daladala. Kwa kweli ndio hapo ndio na hili swala ulivyolifundisha jana juzi ile ya Alhamisi. Uligusa kabisa kweli, kinachoongelewa hiki ni kitu, uwe mwaminifu kwenye fungu la kumi. Watu watahangaika, watafanya nini, wataenda kwa waganga, wewe wala unalala usingizi. Usikia vitu vinatembea huko, bahati wewe unalala usingizi, endeleeni tu huko vile nani. Hutaogopa, hofu haitakuwepo. Hutaogopa watu. Ilikuwa hakifanyiki kitu nyumbani, tatizo lolote limetokea nyumbani, lazima nipewe taarifa mimi, nitoe maelekezo kila mahali.
Kwa sasa hivi mzee, viwanja vimeondoka, hauna tena.
Vilikuja vikaisha vyote, nini na nyumba of course baki ya nyumbani ya kuishi familia, magari yale nimeongelea magari manne hayo, lakini ilibaki hiyo range nayo range ipo, lakini matairi ndio hivyo, kila kitu kina shida, mara inachemsha, mara nimeenda kwenye mkutano sehemu ikapoteza funguo, yani imekaa hapo inapigwa nje, yani hata akili ya kuifuatilia inakuwa ipo tu yani.
Vyote, na nyumba, magari,
Kwa hiyo kuna vitu vingi, nyumba zilikuwa na simama iko, unaona. Kwa hiyo kulikuwa na vitu nikawa nimejenga tu yako. Kwa hiyo ni maisha tu, kama maisha kama watu, kama mtu mwingine, kama raia mwingine. Impact ni kwa na kibali kwenye fungu la kumi nakupa kibali. Kibali kila mahali unaingia, yani unaingia kila mtu unaingia kila mtu anataka kuna nini? Kuwa karibu, kila mtu anataka kupata ushauri kwako.
Lakini kibali kikatoweka.
Hii unakuwa kibali, unakuwa tu una impact, unaingia upo.
Kwa hiyo mpaka
Ukiwepo mahali sehemu yenu, mtu atahakikisha kwamba fulani yuko hapa jamani, asalimie watu. Sasa hivi unaingia na kamna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio hivyo.
Jamani, jamani, sema amen.
Amen.
Nani anamuelewa ndugu yangu huyu?
Nimemuelewa sana.
Mama Dorini, unamuelewa? Jamani, hivi unaweza kufikiri kama ndoto. Amenijia ofisini Alhamisi akaongea na mimi.
Nikamwambia okay, sasa nisaidie angalau nipandepo tena. Nikamwambia, ukaniambia kuna nyumba ambayo ishia kwenye lenta, anataka iuze angalau aendelee tena. Mimi nikamwambia je, ukiiuza uko tayari kutoa zaka? Tena mchungaji, kwa hili siwezi kuacha. Watu wa Mungu, mgeukie mwenzie mwambie zaka.
Zaka.
Mungu akutie nguvu na kuombe. Hebu tuinue mikono huko miwili. Sema Bwana Yesu, ninaomba kwa ajili ya ndugu yangu.
Kwa ajili ya ndugu yangu.
Tunaomba kwa ajili ya Benezeti. Mungu amrehemu.
Mungu amrehemu.
Sema Mungu amrehemu.
Mungu amrehemu.
Mungu amsaidie.
Mungu amsaidie.
Ampe tena mwanzo mpya.
Ampe tena mwanzo mpya.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Maadamu amekimbilia madhabahu hii, Mungu amuinue tena.
Maadamu amekimbilia madhabahu hii, Mungu amuinue tena.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Mungu akubariki. Utainuka, nenda ukae. Piga Yesu makofi. Ongeza makofi juu ya braza huyu. Chanzo cha Adamu sio dhambi, alikula zaka. Chanzo cha jamaa
alikula zaka.
Milioni 700. Usiwaze zaka kwamba unampelekea mchungaji. Ndio shida, the people they are thinking, yani milioni 70 yote unampelekea mchungaji. Hamna. Ndio maana kuna mtu mmoja anauza nyumba, akauza, akaniambia hii nauza nyumba, akaniambia kwamba hii nyumba ndaiuza milioni 60. Lakini mchungaji naomba tu nikupe tu milioni 1.5. Nikamwambia unanipa mimi? Nikamwambia unanipa mimi milioni 1.5? Usinipe. Hii unampa, unamleta kwa Mungu. Kama hautatoa acha. Hiyo milioni 60 usiuze. Ni heri usiuze nyumba kama una uhakika kutoa zaka. Niliongea naye kabisa. Nikamwambia usiuze nyumba kama una uhakika wa zaka. Akaambia nimekuelewa mchungaji. Amen.
Amen.
Uko tayari kubadilika?
Amen.
Kabisa. Kabisa.
Amen.
Inua mikono yako juu. Sema Roho Mtakatifu, uliye mbadilishaji, naomba unibadilishe leo.
Roho Mtakatifu uliye mbadilishaji, Naomba unibadilishe leo.
Sema tena Roho Mtakatifu, wewe ndiye mbadilishaji, naomba unibadilishe, niondolee roho ya kula zaka kuanzia leo, kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, wewe ndiye mbadilishaji, naomba unibadilishe, roho ya kula zaka kuanzia leo, Kwa jina la Yesu.
E Roho Mtakatifu, naomba unibadilishe leo, niondolee roho ya kula zaka kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, naomba unibadilishe, niondolee ile roho kula zaka Jina.
Sema nakataa kuwa mzalimu mbele za Mungu.
Nakataa kuwa mzalimu Mbele za Nakataa kuwa mzalimu Mbele.
Nakataa kuwa mzalimu mbele za Mungu. Sema nakataa.
Nakataa.
Fumba tu macho. Ukiwa umefumba macho hivyo, hii si fungu la kumi. Sio fungu la kumi. Sio fungu la kumi. Nataka watu kadhaa watapita mbele, na waliobeba 2000, waliobeba 1000, waliobeba 10,000, utapita tu hapa mbele, niletee mafuta yangu nifungue uchumi. Nafungua pesa zako hii wiki. Utapata hela kulingana na ile uliyebeba. Ukibeba shilingi 1000, Mungu atakuzidisha. Ukipata, kama una uhakika wa kutoa zaka, usije na hiyo hela yako hapa. Nataka ni multiply, nataka niombe kwa niaba ya Mungu. Shilingi 10,000 yako itazidishwa. 100,000 yako itazidishwa, 1,000 itazidishwa. Aliye na kitu uongezewa kitu. Hata kama una 100, nataka Mungu ulichonacho Mungu akuzidishe. Utakapozidishiwa tu wiki hii, uwe mwaminifu wa zaka. Naomba njoo hapa, pita hapa. Shika hiyo tupita hapa. Narudia tena, natamka hii neno, natamani Mungu akupe hela. Utakapopewa hela, hii sio fungu la kumi, ni hela nasikia nikuombee. Kama ni 10,000 beba, kama ni 2,000 beba, kama ni 1,000, kama ni 100,000, utakayetaka izidishwe. Lakini ukizidishiwa wiki hii, kabla hujafanya chochote unachotaka ufanye, toa zaka. Leta zaka. Leta zaka. Inua tu mikono yako na hela yako hiyo. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu uliyesema wai haraka, naomba beba hiyo sadaka yako wai haraka. Poko shanere boshapa. Nabii, nataka nifungue mlango hapa. Na ninapofungua mlango, tafadhali, namba 1, zaka. Hii wiki mlango utafunguliwa, pesa utaipata.
Utakapoipata tu leta madhabahuni zaka. Baba, katika jina la Yesu, Mungu umesema utafungua madirisha ya mbinguni. Ninaomba kwa ajili ya mama huyu mwaminifu, naomba kwa ajili ya dada huyu, kaka huyu, pesa aliyoibeba kwa imani kwenye mikono yake, Baba, ninaizidisha kwa damu ya Yesu. Nenda weke pale, naizidisha, nenda weke pale, nenda weke madhabahuni. Naizidisha kwa damu ya Yesu, naizidisha kwa damu ya mwana-kondoo, naizidisha pesa kwa damu ya Yesu. I multiply it now kwa damu ya Yesu. Naizidisha kwa damu ya mwana-kondoo, naizidisha kwa damu ya Yesu. Nazidisha hii wiki utapata pesa kwa damu ya Yesu. Nazidisha, nenda weke madhabahuni, nakupa pesa, nyumba yako ilete pesa. Nazidisha kwa damu ya Yesu. Reta porina mashapa, kama Mungu aishivyo. Nazidisha kwa damu ya Yesu. Biashara yako ilete pesa. Nazidisha kwa damu ya Yesu. Nenda ukapeleke pale madhabahuni. Nazidisha, nakupa hela. I multiply it now. Nazidisha hela mwanangu, pokea hiyo kwa damu ya Yesu. Pokea hela, naizidisha. Aliye na kitu ataongezewa kitu. Nafungua mikono yako, nafungua malango ya pesa kwa damu ya Yesu. Mungu akupe neema ya pesa. Nafungua malango ya pesa kwa damu ya Yesu. Rete kaposhapa. Naizidisha uchumi wako, nazidisha uchumi wa mume wako kwa damu ya Yesu. Nafungua malango ya pesa kwa damu ya mwana kondoo. Nafungua malango ya pesa mwanangu, pokea hiyo kwa damu ya Yesu. Napokea, nazidisha kwa damu ya mwana kondoo, nazidisha kwa damu ya Yesu. Nafungua malango ya pesa, ninazidisha kama Mungu aishivyo, nazidisha kwa damu ya Yesu. Nafungua malango kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu ninazidisha. Wiki hii upate pesa kwa damu ya Yesu. Wiki hii upate pesa kwa damu ya mwana kondoo. Shete rama shapa, nazidisha kwa damu ya Yesu. Hebu inua mikono yako, sema kwa damu ya Yesu. Kwa maana imeandikwa, aliye na kitu huongezewa kitu. Sema imeandikwa, aliye na kitu huongezewa kitu.
Aliye na kitu ongezewa kitu.
Mikono yangu hii ninaifungulia baraka.
Mikono yangu kulia fungulia baraka.
Sema naifungulia baraka. Sema funguka.
Funguka, funguka.
Sema tena funguka. Inua tu mikono, fumba macho. Tunataka tutoke kwenye ile umasikini. Uzima wa Mungu uwe ndani yetu. Uzima wa Mungu ukae kwetu. Zaka ni uzima wa Mungu ndani yetu. Mungu ametuita wezi, hatutaki kuwa wezi. Mikono yako hiyo, nataka Mungu aizidishie pesa wiki hii. Chochote ambacho umekitoa leo, Mungu akimultiply kuanzia leo, in the mighty name of Jesus. Mashetani yaliyoiba mali kwa sababu ya kukosa uaminifu wa zaka, ninaomba kuanzia leo, ama shetani, mashetani, wachawi na waganga, aitapike ile mali yako. Unajua, hebu shika mikono nisikilize. Sikiliza. Tutakapomaliza hii section ya zaka, lazima tutakuwa sana somo la kurudisha. Tutakapobadilika tu tukaanza kuwa waaminifu wa zaka, tumesema ameiba mali na atafanyaje? Ataitapika, si ndio hivyo? Kwa hiyo tutaanza kuamurisha sasa aitapike zile mali alizoiba kwa sababu ya kukosa uaminifu na zirejee kwetu. Na mimi nakwambia kabla ya mwezi wa 6 mali yako itarejea kwa jina la Yesu. Gari lako litarejea tena, nyumba yako itarejea. Kama unanielewa sema amen. Kabla sijaendelea, hebu nipe tu kipengele kimoja. Andika tu somo, andika tu hivi kidogo, andika hivi. Faida 12 za kutoa zaka. Nitaongelea faida moja tu alafu na kuacha. Faida 12 zilizomo ndani ya mtu anayetoa zaka. Faida namba moja. Faida namba moja. Mtu mwaminifu.